Tena hiyo ni gani? Kiss ndugu yako mutu bwana, acha
We.
Babe, acha kufanya hivyo
Kiss vizuri.
So kiss vizuri.
Yawa, we, Chichi ni nini mbaya unataka kukiss mwenzako?
Si ni venye anafanya.
Kiss mwenzako. Yawa. Chichi down hivi.
Ah, si wacha kufanya.
Deep down ukiwatch hiyo video, huyo dem hapendi huyo jamaa. For real. Kitu hunibamba na wanawake kama hakupendi, she will just show herself hakupendi. Sasa swali yangu inakujia moja. Kwa nini akakubali kuolewa na huyo mwanaume? We jiulize tu hivyo. Kwa nini akakubali kuolewa na huyo mwanaume? Na mimi niko sure cause kajamaa kashaanza kukua celebrity, huyo dem anataka kutumia platform ya kajamaa agrow followers wake. Niko sure tu. Na kama si mambo na following, kuna benefit anapata kwa kajamaa. Na sana sana either ni financially, kajamaa kakuwe kakona maziwa, ama tu kuna kitu huyo dem amefikia kwa huyo jamaa. Na ndio maana akakubali. Ukijiuliza how comes wewe hata ukiangalia huyo jamaa, huyo dem na huyo jamaa si compatible hata kidogo. Huyo dem na huyo jamaa hawapelekani hata kidogo, lakini kwa nini dem akakubali? Mimi niko sure dem anakaa hapo tu kuna kitu amefikia. Na ile siku ataipata kajamaa mpaka hizo vitu za keja zenye kalibaiwa na watu wa TikTok kataoshwa zote. Pff. Kaeni tu hapa mtaniambia tu. Ile siku huyo dem atapata kenye alikuwa anataka, ama ile siku atatosheka kupata kenye alikuwa anataka, ako kajamaa katajaribu kuja kulia hapa malives kakitupia machai, katajua kajui.